Barabara za Kakamega zilifurika, wenyeji wakimkaribisha Rais Uhuru Kenyatta uwanjani Bukhungu kwa sherehe rasmi za Mashujaa. Mdundo wa isukuti uliongoza mbwembwe za sherehe ndani ya uwanja. Naye Leila Mohamed akasababisha tabasamu za wageni kwa wimbo wa historia. Kwaya mbalimbali nazo zikaleta kumbukumbu kwa nyimbo za uzalendo, lakini tumbuizo hazikuwa tu Kakamega. Gavana wa Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo alikuwa mstari wa mbele kujitosa uwanjani kusherehekea kwa densi. Ujumbe uliotolewa hapa ni wa kusitisha vita baina ya jamii pamoja na kusalimishwa kwa silaha haramu zinazomilikiwa. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Evans Achoki alikaribishwa kwa midundo ya pwani katika uwanja wa Tononoka. Ujumbe wake ukasalia kwa ardhi, ambapo onyo lilitolewa kwa maskwota wanaovamia ardhi za wenyewe kuwa watachukuliwa hatua na kufurushwa mara tu mahakama inapotoa amri. Waliohudhuria shamra shamra za Nakuru walitumbuizwa kwa muziki wa kizazi kipya pamoja na zile za kitamaduni. Gavana Lee Kinyanjui na kamishna wa kaunti pamoja na viongozi wengine wakiongoza umma kwa sherehe hizo. Katika kaunti ya Nyeri, mwendo wa maafisa na maskauti ulianza hatua ya hotuba zilizoangazia uchumi wa nchi na uhuru wa Wakenya kupewa kipaumbele katika nafasi za kazi, sio wageni. Huko Garissa, Gavana Ali Korane alitumia jukwaa kuweka bayana kuwa hataunga mkono wito wa kura ya maoni iwapo unalenga kuhujumu ugatuzi. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki naye akasisitiza wito wa rais wa kupambana na ufisadi kwa ushirikiano. Kaunti za Kisii, Kericho na Laikipia zilikuwa miongoni mwa kaunti ambazo idadi ndogo ya wananchi walihudhuria tamasha za Mashujaa mwaka huu. Mashirima Kapombe, Nipashe Wikendi.